Mambo ni bulbul, mnyama Simba akitakata katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiichakaza Geita Gold bao 3-0. Makweli si vitu vya ajabu sana kwa timu kama Simba kupata matokeo ya namna hii hapa, hasa wanapokuwa uwanja wa Taifa. Ukiangalia shehena ya aina ya wachezaji walionao, ni dhahiri shairi kwamba matokeo kama hayo ni ya kufikia tu kwa timu kama Simba. Simba ina wachezaji wenye vipaji, ina wachezaji machachari. Unapomzungumzia mchezaji kama Chama aisee kwenye ligi kuu yani NBC, aisee Chama ni mchezaji mmoja hatari sana na mchezaji wa kuchungwa sana. Tunaangalia magoli ya Simba Sport Club toka kwa Okrah, toka kwa Phil na Chama mwenyewe akipatia Simba goli la tatu. Mpira mzuri, mpira wenye ushawishi, mipango mizuri. Ukiangalia formula ambayo aliingia, approach aliyoingia nayo kocha, approach ambayo anamchezesha nambari 6 mmoja ambayo iliwapa tabu sana namba za katikati za Geita kuhakikisha wanavuka ngome ya Simba, hivyo basi na ikawarahisishia Simba kupata magoli hayo hapo matatu. Ama kweli Simba ni timu, Simba ni timu kisawasawa, na wasipoangalia watu watakula goli nane, watakula goli nane, mimi nawaambieni. Na maana hii yote nazungumzia ni kutokana na nini? Na aina ya kikosi cha Simba, wana soft player, wana hard player, yani wana aina ya kila mchezaji ambao yani akipewa majukumu hana uwezo wa kufanya kitu kulingana na majukumu alopewa. Simba bana, Simba ni timu na hata kimataifa ndio maana inatuwakilisha vyema. Scout yao kwa haraka haraka watu walibeza na kuangalia kama da usajili gani ambao Simba wamefanya, lakini usajili unaenda unawalipa. Tunaangalia goli la Phil, tunaangalia goli la Okrah, huo wote ni usajili mpya ambao wameingia kwa msimu huu hapa. Hii hapa italeta impact kubwa sana kwenye timu ya Simba, ingawa kuna wengine wanabeza usajili wa mzungu. Mzungu ni swala la muda tu, mimi naweza nikasema kwa jicho la kichambuzi ni swala la muda, ni swala la muda. Akipewa muda huenda akaja kuwa ni mchezaji tegemezi. Tunaangalia walikuja akina Coutinho, akina Jaja timu ya Yanga kule, lakini baadaye walifanya vizuri sana. Hivyo basi hata swala huyo hapa Dijang apewe muda ise. Kikweli Simba ni timu kisawasawa na ni timu ambayo itafanya vizuri msimu huu. Asante.